CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera. Kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake, kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Asi tukiyapokea yote, ndio pale tulikuwa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea, mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu, na watatoa maelekezo mahususi kwenye maeneo husika yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha na kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata rehani imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa na sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walimpeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema haya, ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya uharaka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake, Makonda. Sasa naambia basi na nyinyi amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliowakusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliowakusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nilikuwa nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi kaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza vipi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motivu. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa Bana watendaji watoe majibu kwa wananchi, kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe ni mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi? Ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta ni wakasema mama kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani uelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy imara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye, anasema unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bwana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi hakisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio inasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika, watapata majibu yao. Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila la heri kwenye mikutano inaendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji staha pia. Hata walipokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa nao uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, wanatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutupa, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao. Alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo